Mambo ambayo yakuwa amenipa kipaumbele kwamba sipaswi kuluka luka kwenye nafasi yangu mpaka nimalize haya mambo yangu, na hicho ndio kipaumbele changu kilikuwa. Kwa hiyo kila mtu ana kipaumbele chake, lakini ni mwisho niwape tu baadhi ya uelewa wa vitu fulani. Uchaguzi wa CCM ndani ya chama, mkurugenzi wa uchaguzi kuanzia ngazi ya kata mpaka taifa anaitwa mtu katibu, anaitwa katibu. Kwa hiyo wanaweka mambo sawa, watakuja kuwaita kuwaambia nini wanapaswa kufanya hao waliotia nia. Na hili niweke sawa. Sasa hatuna wagombea, tuna watia nia. Watia nia wagombea watapatikana baada ya vikao vya chama. Sasa huko mnachanganya, mnasema wagombea. Hatuna wagombea, tunawatia nia. Basi watia nia maana yake ndio watakao kuwa michakato ya chama itaanza kuchakata. Sasa atakayeongea michakato ya chama mwanzo mpaka mwisho, kuna mtu tunaitwa mkurugenzi. Tunaitwa nani? Mkurugenzi wa uchaguzi. Mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya kata ni katibu kata. Mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya wilaya ni katibu wilaya. Mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya mkoa ni katibu wa mkoa. Mkurugenzi wa uchaguzi ngazi ya taifa ni katibu mkuu wa taifa. Hayo ndio maswali. Ukitaka kuuliza maswali ya taifa ya uchaguzi utawafuata watu watatu hao. Watu wanne. Ukitaka ya kata utamuuliza wa nini? Wa kata. Ukitaka wa wilaya utamuuliza wa wilaya. Ukitaka wa mkoa utauliza wa wilaya wa mkoa. Ukitaka wa taifa utamuuliza wa taifa. Overall ndio namna. Kwa hiyo masuala ya uchaguzi yote yataongelewa na mkurugenzi wa uchaguzi. Sisi hapa tunaye katibu wa mkoa atayaongea. Mimi nimekuja kuwaambia hizo tetesi mnazozisikia huko kwamba Ndele amechukua fomu. Ndele hajachukua fomu. Ndele hajachukua fomu. Lakini lingine, Ndele ametuma mtu. Ndele hawezi kutuma mtu na Ndele hayuko kwenye mtu yote. Ndele ni mwenyekiti wa vikao vya chama mkoa. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ndio statement yangu. Ndele yuko mgongoni mwa mtu, sina mgongo wa mtu yoyote. Na bahati nzuri mimi najitegemea kwa akili, fikra, uwezo, mawazo, kiuchumi, yote najitegemea. Kwa hiyo huna pa kuniingilia mimi popote pale. Kwa hiyo kila mtu acheze nafasi yake huko. Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema ametumwa na mtu yoyote. Lakini la pili, hakuna kiongozi wa chama, nazungumza sasa kama kiongozi wa chama mkoa, hakuna kiongozi wa chama ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wala kamati yoyote iliyomtuma yoyote kugombea, hayupo. Na kazia lugha ya mwenyekiti wa taifa alisema hivi, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa taifa alisema hivi, sijamtuma mtu yote, uwanja uwe sawa. Kwa hiyo nataka niwaondoe hofu watu wote waliotia nia, watulie, wasubiri vikao na wakurugenzi wa uchaguzi watakavyotoa mautaratibu. Na nyinyi waandishi niwaombe, ufafanuzi wowote wa mambo ya uchaguzi nendeni kwa wakurugenzi wa uchaguzi, usije ukafanya ukapata lugha tofauti. Nimeshawatajia wakurugenzi wa uchaguzi hapa kwamba ni katibu wa mkoa, katibu wa wilaya, katibu wa kata. Unataka kuzungumza mambo ya kata, mtafute katibu kata, na yeye ana utaratibu wake, atapata ruhusa. Unataka kuzungumza mambo ya mkoa, mtafute mkoa. Ukitaka ya taifa, mtafute katibu mkuu wetu Balozi Emmanuel Nchimbi, ndio atakayezungumza. Lakini classified ambayo naitoa hapa ni kwamba mimi kama kiongozi sasa wa mkoa hatujamtuma mtu na hatuna mpango na hatujambeba mtu na hatutambeba mtu. Hayo ndio misimamo yangu na misimamo ambayo mimi najua ndio misimamo wakati fulani ya viongozi wenzangu. Kwa asichafuliwe kiongozi yoyote, kuanzia MNEC, kuanzia katibu, kuanzia kamati ya siasa, asichafuliwe kiongozi wa kitaifa yoyote, asitumike kwa njia yoyote ile, kwa sababu sasa wametia nia, wametia nia. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tuepuke sana Maneno ya kwenye korido, maneno ya kwenye korido. Nataka ufafanuzi la jambo linalohusu Ndele, mtafute Ndele ofisi ya MNEC, atatoa ufafanuzi. Utaka jambo la vikao, usubiri vikao tukae, afu tutakuwa na mwenezi ataongea mambo ya kwenye vikao baada ya siku kumaliza vikao. Mmenielewa vizuri? Kwa kama kuna jambo la kwenye vikao mpaka tukae nini? Vikao, chama kitamwagiza msemaji wa chama atakuja kusema. Kwa hiyo asije akatokea mtu akaanza kusema unajua si nini. Mwisho, kwa wagombea watapatikana wa ngazi hizi, watapatikana wagombea watapatikana kwa mchakato wa chama, mchakato wa chama.